Uko tayari upate fahari kwa watu wa nje, lakini ule ole wako kwamba ateseka, hayui la kufanya. Na pia nitawapa mfano mmoja. Alikuweko mzee, Mungu alimjalia ana karibu zijana 10 au zaidi, akawa tena uko katika sakaratul maut, akataka akawaita zijana wake wote kuwahusia. Alitukua ule kijana wa kwanza mkubwa, akamwita, akamwambia, "Tukua hiki kijiti," yaani kijiti kama namna ya fito, akamwambia, "Kivunde," akakivunda. Akamwamkua wa mwisho, akamwambia, "Kivunde," ingawa ming'ang'ano, ule kijana alikuwa ni mdogo, ni wa mwisho, lakini alikivunda. Mzee akamwambia, akawamkua, akamwambia, "Basi kila moya aina chake kijiti." Zikatukuliwa zile zijiti 10, zikafungwa mahala pamoya. Kisha akakuwa ule mkubwa, akamwambia, "Hazivunde." Akizivunda hazikuvundika. Akikuwa mtoto hawezi. Yaani mzee ndo akawaambia, "Hiyo ndo mimi nawapa wasia, mimi naondoka ulimwenguni. Lau mtashikana, basi mtu yoyote hawezi kuyakuwavunda, na lau mtafarikana, basi hata hili ina lenu mutazengewa, mtakuwa kaba kauseni, hamtopatikana tena." Na sisi twaomba, alhamdulillah, wazee wawili wameweza kufanya kazi, Mungu amewaruzuku, ndio tukapatikana sisi. Na wazee wengi Mwenyezi Mungu ameshawatukua, na umeona vile ambapo kwamba wamejumuisha wazee wetu kina Mama Aisha Ahmadi Hafidhi, hawakumdharau mtu alichonacho na asokuwa nacho, walikuwa wakiwapenda wayukuzo wao, ndio tukaweza na sikuwa na mahaba ya wazee wetu. Lakini Mwenyezi Mungu hakuna ambacho kidumucho, kila kitu kina wakati wake. Lau sisi twashikana, basi tutashikana kama namna ambavyo kwamba nimetoa hunu mfano, na lau tutafarikana, yani niwe ni mimi na zijana zangu tu, na mwingine ni yeye na zijana zake, hatuyuani, hatuulizani, basi tutazengewa hunu mlango wetu usionekane. Na inshallah kwa siku tukufu ini Mwenyezi Mungu atatupa nguvu tuweze kushikana, tusiwe ni wenye kutandukana, na atupe mahaba kwa zijana, kwa sababu kuna hatari. Zijana zangu watu hawayui, zijana za babu mimi siwayui, zijana za munaa mimi siwayui. Na kwa nini tuwe kwamba sisi hatuna kutembeleana, hatuyuani?